Wenyeji wa Rongai walijumuika hapa asubuhi na mapema kabla ya kuanza maandamano ya amani kuelekea Lang'ata kupinga kile walichokidai ni utovu wa nidhamu wa wahudumu wa matatu unaoendelea kusababisha vifo. Maandamano ya hii leo yalikuwa ya kipekee kwani kwa mara ya kwanza nchini wakazi walikuwa wakilalamikia magari wanayotumia kila siku ambayo sasa yamegeuka jeneza.
Kama nchi ikiendelea hivyo inaendelea, kutakuwa na maombolezi ya vifo vya barabara ambavyo vinaweza kuepukana.
Waandamanaji hao wakitembea taratibu hadi eneo la Lang'ata ambapo ajali yenyewe ilitendeka. Kirianki Imanyara ni kati yao, kwani sasa ni mjane baada ya kumpoteza mke wake katika ajali siku ya Jumapili. Nyimbo zikiimbwa, mishumaa kuwashwa na maua yakiwekwa eneo la mkasa kama ishara ya makumbusho ya wapendwa walioaga dunia.
The beauty, the smile that she brought in our lives will never end, just like the candles that we have, the roses that we have. She was a rose in our lives.
Polisi wakisisitiza kuwa wanamsaka dereva aliyekuwa akiendesha gari hilo.
The owner amepatiwa notice kwamba alete huyo driver wake ili hatua iweze kuchukuliwa, na asipoleta baada ya siku 7 kulingana na vile alivyopatiwa notice, sasa sheria will take action against yeye mwenyewe mwenye gari.
Kilele cha maandamano ya hii leo kilikuwa ni hapa ambapo ajali ilitendeka Jumapili na kupelekea kufa watu wanne. Lakini kwa waandamanaji hii leo azma yao ilikuwa ni moja, kuzuia maisha zaidi ya wapendwa wao kuzimika ghafla. Victor Kenani, Citizen Nipashe, Nairobi.